Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, asiyefanana na chochote, pamoja na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe kwenu wote ndugu zangu. Karibuni katika darasa letu la leo, katika mfululizo wa madarasa haya ya kuhusu habari za ufalme wa Mungu. Tumeanza darasa zilizopita, nimezungumza habari za ufalme wa Mungu. Sasa karibuni katika mwendelezo wetu. Hivi sasa wapendwa, kila mtu anajua kabisa kwamba dunia hii iko nyakati za mwisho. Kuna maradhi mengi yanatokea sasa hivi, tuna corona inasumbua, tuna ukimwi umesumbua sana, tuna dengue, tuna maradhi milipuko, outbreak disease, tuna tetesi za vita ziko mahala sehemu mbalimbali. Ukiangalia vyombo vya habari, vita Europe, Afrika Kati, wapi, Middle East, vita vimekuwa vingi, lakini leo tunahangaishwa na natural disaster wapendwa. Natural disaster zinasumbua mno, mafuriko, vimbunga, joto kali. Hivi ni vitu vyote ambavyo vimezungumzwa na manabii waliopita kama dalili ambazo zitatokea kuziona. Yesu Kristo anasema jifunzeni kwenye mti. Mti ukiona umeanza kutoa maua ujue mavuno yanakaribia. Kwa mtini jifunzeni. Sasa kwa hali hii ya mambo yanayoendelea kutokea yanayowachanganya watu, basi tunajifunza kwamba hivi sasa tuko katika kipindi cha hatari sana wapendwa. Tuko katika kipindi cha nyakati za mwisho, na katika kipindi cha nyakati za mwisho neno la Mungu au maandiko yanasema kwamba Mathayo, ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14, maandiko yanasema tena habari njema ya ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni kwamba pamoja na haya maradhi yote yaliyopo, pamoja na natural disaster, matetemeko, majanga ya asili yanayosumbua, pamoja na vita vyote Irani, sijui Marekani, sijui Middle East, sijui Afrika ya Kati, sijui Mali, sijui wapi Kongo, pamoja na hivi vyote vinavyoendelea, pamoja na kila misukosuko inayoendelea kusumbua, corona inayoendelea kusumbua, lakini iko wakati kabla mwisho wenyewe hujafika. Hizi ni sign, hizi ni ishara za kwamba dunia iko nyakati za mwisho. Lakini kabla dunia haijafika mwisho, lazima ihubiriwe habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu Kristo anasema tena habari za ufalme zitahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Ushuhuda manake nini? Yatakapokuja kukukuta mambo maovu, utakapokuja kuangamia kutokana na misukosuko iliyozungumzwa itawakuta katika kipindi cha dhiki itakayokuta watu katika nyakati za mwisho. Sasa hii injili ya habari njema ndiyo good news kwako wewe. What are you supposed to do kwa wakati huu? Unajua kuna watu wengine wanaona haya makorona, wanaona mambo mbalimbali yanatokea, they are relaxing, wanazidi kupanga tu kwa sababu hawajakukuta we direct. Uliza Italy saizi, uliza China, uliza sehemu mbalimbali, Saudi Arabia kule, mambo yamekuwa magumu jamani, maisha haya. Sasa wewe usizani umetulia hapo una amani au unadhani una future huko mbele. Ni hatari jamani, tunakoelekea wapendwa. Hebu mnisikilize, tunakoelekea duniani huko mbele, siku za mbele zinazokuja ni hatari. Lakini kabla ile misukosuko halisi, kabla yale mambo makubwa ambayo yamezungumzwa yatatokea hayajatokea, iko habari kwamba itahubiriwa kwanza habari njema ya kuja kwa ufalme wa Mungu duniani, ili wale watu wa Mungu watakaotii na kunyenyekea neno hili, mafundisho haya ya habari njema, waweze kupata uokovu, waweze kuokolewa, lakini pia waweze kuishi katika ufalme wa Mungu ambao unakuja kuanzishwa hapa duniani na mtoto wa pekee wa Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi aitwaye Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa hii njia ambayo ndiyo Yesu Kristo, bila yenyewe ilituacha, imetuelekeza kwamba tutaambiwa, tutafundishwa. Yeye hatakuja kuhubiri, lazima kwanza itakuja spirit of Elijah. Mashahidi wale wawili watafundisha habari za ufalme wa Mungu Kwa maana kuzungumza unabii wote, mambo gani ya unyakuo yako ndani ya habari hizi za ufalme wa Mungu, mambo ya kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo yako ndani ya injili hii, mambo ya Israel ni nani leo, vita vyote vya Israel na Palestina, migogoro yote ya kisiasa inayoendelea, yote ni mambo yanayofundishwa ndani ya injili ya ufalme wa Mungu. Mambo ya natural disaster yote yanayoendelea ni mambo yote yanayofundishwa na ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, baada aliyefundisha Yohana Mbatizaji alifundisha ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji alifundisha ufalme wa Mungu. Huyu alikuwa ni Elia huyu. Alifundisha ufalme wa Mungu. Akaja mwenyewe sasa Yesu Kristo akafundisha ufalme wa Mungu. Wakaja wanafunzi wake wanafunzi wake wanafunzi disciples wa Yesu wakafundisha habari za ufalme wa Mungu. Akaja Apostle of the Gentile Saint Paul akafundisha ufalme wa Mungu, akafundisha ufalme wa Mungu. Tunaona katika ile sura ya 28 katika Matendo ya Mitume mstari miwili ya mwisho kabisa, Paulo amepanga nyumba sehemu fulani miaka miwili, anafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo na kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Lakini nataka nikupe habari hizi kwamba baada ya hiki kizazi kufa, baada ya hii kuondoka, baada ya St. Paul kuondoka, hakukuhubiriwa tena habari za ufalme wa Mungu. Hakukuhubiriwa tena duniani habari za ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema tena zitaanza tena kuhubiriwa. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji alihubiri ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alihubiri ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake alipoondoka walihubiri ufalme wa Mungu. St. Paul alihubiri ufalme wa Mungu. Baada ya hawa kuondoka na wanafunzi wao waliofuata wachache, habari za ufalme wa Mungu zilikoma. Watu wakabaki wanafundishwa habari za Yesu Kristo ambayo ni habari za wokovu, habari za toba, kumfanya Yesu kama Bwana na Mwokozi, kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ufanyike kuwa mwana, uzaliwe mara ya pili, ili uweze kushinda nguvu za giza, umpokee Roho Mtakatifu, uweze kusurvive happily, uwe na uzima hapa duniani. Haya ndiyo yanayohubiriwa baada ya hiki kizazi kuondoka. Kama nitakavyokuja kufundisha, utakuja kukubaliana na mimi ni kwamba ni kweli kabisa kwamba baada ya hawa kuondoka hawajahubiri tena ufalme wa Mungu. Sasa Yesu Kristo aliposema tena habari za ufalme wa Mungu zitahubiriwa tena duniani kote, wewe utakiwi kusema sisi tunajua habari za ufalme wa Mungu. Umeshajua course outline hii inahusu nini? Kaa hapa usikilize course outline ya injili ya ufalme wa Mungu ikoje, na wewe unayasikia kila siku ndio ufalme wa Mungu. Wewe umeambiwa, watu wengi tumeambiwa kwamba ufalme wa Mungu uko rohoni, na Yesu alisema ufalme wangu sio huu. Haya yote tutakuja kuyafundisha katika hapa alimaanisha nini. Kwa hivyo ninachokusihi mpendwa, uwepo katika hili darasa ili tuweze kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Leo duniani baada ya hiki kizazi kuondoka, watu wanafundisha toba, watu wanafundisha habari za Bwana Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba mtu unaambiwa kwamba mpe Yesu Kristo maisha yako. Ina maana ukimkiri Bwana Yesu umeokoka. Nini maana yake? Kwamba ukiamini Bwana Yesu kwamba alikuja duniani akazaliwa bila baba, alafu akateswa, alafu akasulubiwa, alafu akafa, akazikwa, akafufuka. Ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ili kukomboa wewe, na anarudi kuja kuhukumu ulimwengu na kutawala. Basi ukiamini hivi umeokoka, umeokoka, umekuwa saved, na wewe unazaliwa mara ya pili. Badala ya kuwa mwanadamu sasa unakuwa unaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo baada ya hapo, hizi ndizo injili, habari za Roho Mtakatifu. Unaanza kufundishwa sasa, mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa aishije, anakuwa na power gani? Lakini katika kuyafundisha haya, wapendwa, hawafundishi ufalme wa Mungu ni tofauti na haya. Kwa sababu gani? Yesu Kristo hakuja kuhubiri msalaba.
Alipokuja katika ujumbe wake uliokuja tutakuja kujifunza hapa. Yesu hakuhubiri msalaba. Yesu akuleta wokovu. Yesu, ukisoma Marko 1:14 mpaka 15, Yesu alikuja kuhubiri ufalme wa Mungu na alileta duniani ufalme wa Mungu kama ambavyo tunavyokuja kueleza na kufundisha. Ukisoma Isaya 9:6, ukisoma Danieli 7 ile 12 13, ukisoma habari, ukisoma ile kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 5, ukisoma maandiko yako mengi, ukisoma Luka 4:43, Yesu mwenyewe anaeleza kwamba sikuja hapa duniani isipokuwa kazi iliyonileta duniani ni habari za ufalme wa Mungu tu. Na hata alipokufa akafufuka kwa muda wa siku 40, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, Yesu aliendelea kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Na mstari wa 6, wanafunzi wake walipofufuka ndani ya zile siku 40 wanamuuliza, huu ndio wakati wa kuirejeshea Israeli ufalme? Kwa hivyo ujumbe wa Yesu Kristo, mission ya Jesus Christ ilikuwa ni kuhusiana na kingdom of God. That's all. Lakini alivyoondoka, watu wakabaki wanahubiri wokovu, watu wakabaki wanahubiri toba. Ukimkiri Bwana Yesu kwamba ni Bwana, aliukomboa ulimwengu, alikukomboa na wewe from your nature of sin, basi wewe unakuwa umeokoka. Na ukiokoka maana yake nini? Ukisoma Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 ni kwamba unahamishwa kutoka katika nguvu za giza. Kwa hivyo tunamtegemea mtu ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili, amefanyika kuwa mwana, anakuwa yeye ni mwana wa Mungu, tena sio mwanadamu. Kwa hivyo ni is a spirit guy. Huyu mtu anakuwa ni spirit. Mtu ambaye ni spirit siku zote hawezi kusumbuliwa na nguvu za giza kama maradhi, hawezi kusumbua na dhiki, hawezi kusumbua na kunyanyaswa, kwa sababu huyu mtu ni spirit, ni son of God. Sasa baada ya kuwa son of God, baada ya kuzaliwa mara ya pili, unahamishwa kwenda katika ufalme. Sasa watoto wa Mungu hawajawahi kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Ufalme wa Mungu toka alivyoondoka Yesu Kristo haukuwahi kupatikana hapa duniani, physical kingdom, kama ambavyo Ufunuo 1:5 inavyosema kwamba Yesu Kristo ndiyo mfalme, kiongozi wa wafalme wa dunia. Ukisoma Isaya 9:6 anasema the government system will be upon his shoulder. So he is the king of this world, is not the king of the world, of heaven or the world, of spiritual world. He is the physical kingdom. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo sasa leo tunataka tuangalie sasa nini maana ya ufalme wa Mungu. Nini maana ya ufalme wa Mungu, ili uweze kuelewa kwamba usipoelewa maana ya ufalme wa Mungu, ndugu zangu, tunakoelekea ni kubaya, kwa sababu hii injili, huu ushuhuda wa ufalme wa Mungu ndio utakao kufanya wewe uweze kusave katika kipindi cha dhiki kuu, ndio utakao kufanya wewe ujue unyakuo utanyakuliwa vipi. Sije mkakusanya katika makanisa ikawa kama mambo ya Uganda, mkapigwa kama Kibwetere ya Kibwetere yakatokea. Ndio ujue kwamba Armageddon ni lini, ujue miaka 7 ya dhiki itaanzaje. Maana ziko a lot of kuna watu wanazungumza habari za pre-rapture, after rapture. Zote hizi hapa ndipo nyumbani wapendwa, hapa ndipo nyumbani pa mada hizi, na naamini watu wengi hamzisikii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mada hizi ni nadra sana kuzisikiliza madarasa na mafundisho kama haya ambayo kwa saizi ndio up to date. Na mtumishi wa Mungu wa kweli aliyeitwa na Mungu sasa hizi kazi yake ni kuhubiri mambo haya, sio mambo ya ishara na miujiza. Habari za ishara na miujiza ni one of the sign of the false prophet kama alivyotueleza Yesu Kristo katika ile Injili ya Mathayo sura 24. Sasa achana na mambo ya ishara ishara haya na miujiza kufuafua watu. Hii ni one of the sign of false prophet. Lakini mtu wa kweli kabisa anayehubiri kutokana na mazingira. Yesu asema tujifunze kutokana na mti, kwa mtini mjifunze na hali ya mazingira yako duniani. Tunatakiwa saizi tu tunasikiliza habari njema za kuja kwa ufalme wa Mungu ili ziweze kutupa nini tunachotakiwa kupona na haya makorona na haya majanga ya asili, mafuriko yanayoendelea kuangamiza watu, matetesi ya vita ambayo tunasikia kila, kila, kila siku, mauchaguzi haya ambayo yanayohatarisha amani yetu. Yote haya tutakaposikiliza injili ya ufalme wa Mungu basi tutakwenda vizuri. Sasa wapendwa, Karibuni katika darasa tuanze kujifunza nini maana ya ufalme wa Mungu.